Zinatumika mara nyingi sana, watashushwa daraja kama itagundulika wamefanya match fixing, kwa sababu ni kitu ambacho hata FIFA hawakiungi mkono. Lakini kama zitabakia kuwa ni story ambazo kila mmoja anaziongea kwa vile ambavyo anazitafsiri yeye, hazitokuwa na maana kubwa sana. Kwa sasa hivi ligi yetu ni moja ya ligi ambayo ina mvuto sana barani Afrika, ni moja ya ligi ambayo inatazamwa sana kulingana na aina ya football ambayo inachezwa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kiuhalisia kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi mwenyewe tu binafsi najaribu kuvifikiria. Kwenye issue za transfer, mimi sitaki kabisa kuzihusisha na hichi ambacho kinatokea France, kwa sababu nitakuja kukumbusha kitu kimoja.
Mm.
Hawa Singida walimsajili Habibu Haji Kiombo. Unakumbuka usajili wa Kiombo?
Nakumbuka ndio.
Na mpaka kumtambulisha walimtambulisha, lakini kesho Simba wakaja wakasema wanamhitaji Kiombo ambaye tayari amesha saini Singida Black Stars.
Mm. Mm.
Walipewaje Kiombo kipindi amesaini Singida Black Stars? Hichi ndio kitu ambacho cha kwanza tunaanza kukifikiria. Siku zote samaki wakubwa wanawala samaki wadogo. Nguvu ya pesa ambayo wanayo Simba na Yanga hatuwezi kukompea na nguvu ya pesa ambayo wanayo Singida Black Stars. Kitu pekee ambacho kimetokea kwenye siku ya jana, mimi naamini mtu pekee mwenye majibu ya kile ni mwalimu David Ouma. Yeye ndo anajua kitu gani alikuwa anakitafuta ujue. Yeye ndo anajua kitu gani alichokuwa amekipanga.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata ukienda kuangalia kwenye eneo la benchi la Singida Black Stars, humuoni Metacha Boniface Mnata, humuoni Kennedy Wilson Juma, humuoni Ernest Maronga kwenye eneo la benchi, humuoni Maruf Tchakei. Na kuna muda hivi vilabu vyetu tutumie basi professional kwenye kupeleka taarifa kwa hawa watu ambao wanashabikia hivi vilabu. Nitatolea mfano mwepesi tu, hata wa Young Africans kipindi wanaenda kuwakabili MC Alger, unakumbuka kwamba Pacome Peodoh Zuzu hakuonekana mazoezini siku tatu, lakini hawakutoa taarifa mpaka siku ya mechi mchezaji anakuja kuonekana yupo kwenye substitution.
Mm. Mm. Mm.
Inabakia kuwa maswali kwa mashabiki, kwa nini mchezaji bora anaanzia sabu? Leo hii Singida kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana kwenye mchezo wa jana, hakuna taarifa iliyotoka mbele za watu kusema kwamba mchezaji huyu ana tatizo fulani. Hata hivyo pia inatokea kwa Simba Sports Club, kuna muda humuoni hata Aishi Manula kwenye benchi.
Mm.
Hakuna taarifa inayotoka kwamba Aishi ni mgonjwa au ana tatizo fulani lililomsababisha asiwepo kwenye technical bench. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hivi vilabu vinapaswa wabadilike, waende kwenye professional. Lakini kama hii issue ni kweli Singida Black Stars wamefanya ya match fixing, basi wote watakumbwa na huu mkasa, kwa sababu nakumbuka kuna msimu pale Italy ilitokea issue kama hizi. Juventus Turini alipanga matokeo, AC Milan alipanga matokeo, Fiorentina, AC Milan alikutwa na kashfa ya kukatwa pointi, alikatwa pointi almost 49, lakini Juventus Turini alishushwa moja kwa moja daraja, na kuna timu inaitwa Arezzo alishushwa moja kwa moja daraja kutoka Serie B kwenda Serie C. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ni sakata gumu, ni sakata ambalo kama itatokea ni kweli wamefanya match fixing, basi mimi naamini watakuwa wameichafua ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu ni ligi ambayo ilikuwa inaonekana ina mvuto sasa hivi Afrika, ni ligi ambayo ilikuwa inaonekana inatoa ushindani mkubwa katika soka la Afrika. Sasa kama tayari washaanza kwenye skendo za kupanga matokeo, itakuwa ni jambo baya zaidi. Lakini majibu ya haya yote anayo mwalimu David Ouma, kwa sababu kila mtu ataongea la kwake ambalo yeye analiamini kutoka kwenye kile ambacho amekiona jana. Lakini kama ingetokea matokeo tofauti na yale ambayo tumeona siku ya jana, sidhani kama hizi stori zote zingekuwepo. Lakini najaribu kufikiria, France kikosi dhaifu kimefungwa 2-1, kikosi imara kimefungwa 6-1. Kipi dhaifu?
Yaani imara ni kipi maana yake?
KMC wamefungwa 6-1, kikosi imara.
Eh. Mimi.